Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mkurugenzi na bosi wa Wasafi TV, lakini pamoja na WCB, si mwingine ni Diamond Platnumz ameweza kutoa vitu vikubwa, vitu vipya kabisa siku ya leo ambayo ameweza kuitambulisha. Ameachia kitu kikubwa. Kwanza ameweza kutambulisha Wasafi FM itakuwa iko live kabisa kupitia 88.9 katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani. Lakini vile vile kuna kitu kingine kikubwa ambacho kimesharushwa leo hii ambapo ataanzia Mtwara. Hii kitu ni kitu kikubwa ambacho kinafanyika kama anavyofanya Clouds. Clouds anafanya tour ambayo ni tour ambayo inafanyika wanasema Fiesta, ambayo inajulikana hasa kwa jina la Tigo Fiesta. Basi tumepata kitu kingine katika burudani ya ulimwengu wa burudani ambayo ni Wasafi Festival ambayo amekuwa ameitangaza kwa muda mrefu, hatimaye sasa inaanzia Mtwara na Ngwanda. Katika uwanja huo ndipo itakapokuwa inapigwa, lakini amesema kwamba itaruka katika mikoa kwanza kwa mikoa mitatu ambayo imeshatangazwa rasmi, ambayo ni Mtwara tarehe 24 mwezi wa 11 itaanza kufanyika, lakini pia katika mkoa wa Iringa na Morogoro. Sijajua kwa mikoa mingine, lakini ametupa tahadhari tu, ametupa harati kwamba tuwe karibu katika mitandao ya kijamii, yani nikimaanisha Wasafi FM na Wasafi TV, tutapata hayo yote. Lakini hivyo ni vitu vikubwa ambavyo amefanya Diamond. La cha kwanza cha kujiuliza ni kwamba je, huyu jamaa atabagua? Nikisema atabagua, atabagua wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kama vile ambavyo yeye mwenyewe amebaguliwa na lebo yake nzima katika Clouds. Hakuna kitu ambacho kinaruka au kinachosikika kuhusiana na Clouds, hata habari zao haziruki. Lakini pia katika radio East Africa Radio na East Africa TV, Wasafi Media au Wasafi WCB, timu nzima haisikiki kupitia pale. Tusubiri nini kitafuata kupitia hapa FM. Lakini tumeona kwamba katika Wasafi TV hakuna ubaguzi, ngoma yoyote ile inaruka kupitia pale. Tukishuhudia kwamba wale hao watu walikuwa na bifu sana, Diamond na Alikiba wamekuwa na bifu kwa muda mrefu, lakini bifu lao kwenye kazi zao wala haihusiani na Wasafi TV. Tusubiri Wasafi FM nini kitafuata. Asante, ulikuwa na mimi Amsadati. Bye bye.